Ni mchezo hatari sana ambao unaendelea kwenye Instagram. Kama ni kweli basi Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady watakuwa wamecheza na akili nyingi sana za Kitanzania. Okay, kuna story ambayo inasema kuachana kwa Zari pamoja na Diamond huenda ikawa ni kiki. Na Hot Chamber leo tunakuletea ushahidi kamili. Diamond pamoja na Zari waliachana kipublic, yani kihadharani tarehe 14 Februari mwaka 2018, na albamu ya Diamond Platnumz inasemekana kuzinduliwa au kuwa released tarehe 14 March 2018. Na Hot Chamber tuna swali moja tu, kwa nini siku ya kuachana iwe tarehe 14 Februari na siku ya kuachia album ya Diamond Platnumz A Boy From Tandale iwe tarehe 14 March 2018? Ni zaidi ya mwezi mmoja toka waachane. Okay, ukiachana na hayo, inasemekana kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi wa album ya Diamond Platnumz atakuwa msanii kutoka Marekani maarufu kwa jina la Omarion. Na kama tunakumbuka vizuri, mwaka jana mwezi wa 11 kuna picha zilisambaa zikionyesha Zari, Omarion pamoja na Diamond Platnumz wakiwa location wakishuti video. Na kwenye album ya A Boy From Tandale ya Diamond Platnumz kuna wimbo ambao wamefanya na Omarion, na huo wimbo ameshafanyia video tayari, na kwenye hiyo video tuliona picha mbalimbali akiwepo yeye Omarion pamoja na Zari the Boss Lady mwishoni mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo fununu mbalimbali zinazoendelea mtandaoni inasemekana kwamba hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Diamond Platnumz pamoja na Zari kwa ajili ya kiki tu, kwa hiyo ni kiki ya album, na sidhani kama kweli wameachana. Ni nini mawazo yako juu ya uchambuzi mdogo wa Hot Chamber? Asante sana, upo nami Hansi David. Tupia hapo chini komenti yako juu ya hilo, na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori za kila siku. Na ukitaka stori zaidi nifuate kwenye akaunti yangu ya Instagram, nafahamika kwa jina la Hansi David Official. Nifuate pale tupige stori mbili tatu, tubadilishane mawazo. Asante sana.